Wanapiga two term na wale wanavuta bangi. Nikuulize mavitu na siku. Ngoja tu niulize. Mavitu ni mtu akuvuta bangi, anakula mgoka, anakula kila kitu. Ajosa anakula kila kitu. Mtu kama sijui mwingine, sijui bwana, wako wengi. Nikihesabu wengine wako hapa Jacaranda. Bwana, hawa watu wanaweza, mtu wa bangi anaweza pitisha mtu kweli? Amekula kila kitu, anasema bondie kite Ruto ashapita brother. Tuko majabe mazee. Wacha nana kura. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa one term. Kabla sijaingia kwa mada, mimi nataka kushukuru watu wa Nakuru wenye walitukaribisha. Nataka kushukuru Mana Bay, mama anaitwa Mana Bay, alitukaribisha. Tulikuwa tunatembea kama waheshimiwa, tunatembea leo tu kwa V8, tunabeba tu mkono tukisalimia watu. Sasa tunataka tuwaambie watu wa nini? Wa Bahati, tafadhali mchagueni yule mama ni mchapakazi. Alipanga kazi mzuri sana. Na Gachagua anapenda ule mama Gachagua. Tukienda nomination usikose kupata ule mama ticket. Huyo mama alikufanyia kazi jana. Muda akikufanyia kazi mzuri unafaa urudishe mkono. Manda Bay pia jana ulitukaribisha mzuri na ukatusindikisha mzuri. Mama ulifanya kazi ya maana. Mimi nataka kuingia kwa mada. Unajua venye Songa amesema hapa. Unajua sisi na Songa tulikaa chini tukaitana mkutano. Tukasema Songa, kushinda kupiganga siasa ya kukaa hapa kwa gunia.
Yes.
Wacha tutembee nje tukiangalia siasa inakuanga aje. Tumetembea hizi mawiki tumetembea tukai. Hata kesho utasikia tena tumetoka. Hii siasa ni moto. Wewe mwenye unapiga two term, wewe unapigia tu hapa Nairobi. Unaona wenye mimi acha nikuambie, sitaki kudanganya leo. Watu wanapiga two term na wale wanavuta bangi. Nikuulize, mavitu na siku. Ngoja tu niulize. Mavitu ni mtu akuvuta bangi, anakula mgoka, anakula kila kitu. Ajosa anakula kila kitu. Mtu kama sijui mwingine, sijui bwana, wako wengi. Nikihesabu wengine wako hapa Jacaranda. Bwana, hawa watu wanaweza, mtu wa bangi anaweza pitisha mtu kweli? Amekula kila kitu, anasema bondie kite Ruto ashapita brother. Tuko majabe mazee. Wacha nana kura. At least engineer ako na akili zake anaweza piga kura. Lakini hao mondie kite wanaweza piga kura kweli? Bwana, jana tulikuwa Nakuru. Hadi mtoto mdogo kumuuliza Ruto ni one, anasema one term. Mtoto mdogo mwenye hajui kuongea anaita one term, one term, one term. Na ni mtoto mdogo. Nawe bado wewe ni mtu mkubwa mwenye uko na ID bado unasema tu two term. Wao unasema two term Ruto, nataka nikuambie, wao ni wezi, wao ni masangwenya, wako na haja na pesa yako. Bali wakuambie bwana, watu washafunga kila mahali. Kona hakuna pale Ruto anaenda. Hakuna pale Ruto anaenda, mimi nawaambia for free.
Tuta ndio wanateseka hapa.
Unaona wale watu wako pale Nyanza, sijui akina Oburu. Oburu mwenyewe ajijui. Yeye anataka power, sijui anataka nini. Anataka DJ, anataka ile ingine, anataka nini? Weka mawe, anataka mawe. Sasa anataka Joey. Hatuna muziki, hatuna DJ.
DJ hayuko hapa.
Ah, DJ hakuna. Sasa nikuulize swali. Huyu mzee
Jo.
Nimesikia president wetu hapa akisema Joho ni kiongozi. Sijakata Joho ni kiongozi. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapa, Joho alikuwa amekufa ama alikuwa ameenda wapi? Sasa alikuwa ameenda na pesa za Raila na Junet. Wakati sasa wanataka kufanya, wanafanya handshake na karudi. Wao watu kama hao hatuwezi kubali kwa ODM, waende wakufie huko mbali. Sisi tunajua ODM wenye wamebaki nayo ni vijana wadogo. Babu Owino na Sifuna ndio wamebaki na ODM. Na hata Sunday mkitaka kujua kina Babu wako na nini, mmesema Babu hawezi ingia hapa.
Wako hapa.
Sunday wako hapa Jacaranda.
Sunday.
Sunday wanakuja hapa Jacaranda Sunday. Ah, siku hiyo tutajua babu ni nani. Jaribu. Kama unajua ni goon, utapigwa kama burukenge. Utapigwa. Utapigwa hadi wala kama wewe ni goon. Enda ukae Sugoi urudi kama Ruto, babu ashamaliza mkutano. Babu, nikuulize swali. Babu ukiona ni babu anaweza, babu akikuwa hata kwa debe hata simame tu governor Nairobi, kuna mwenye anaweza shinda babu?
Nani?
Nikuulize tu, nani anaweza shinda babu? Bwana, acha nikuambie, babu hakuna mwenye anaweza shinda Nairobi hapa. Hata wasimame na nani. Mimi nataka niwaambie for free. ODM hiyo ingine, hiyo ni ya makateli, hiyo ni ya masangwenya. Hiyo hakuna pale wanapeleka Wakenya. Wao watu wanabagenia tumbo yao. Ndio kwa sababu pia wanataka, wao pia wanataka wakina babu watoke huku. Wanataka wakinyimwa ile kitu ingine wanarudi kwa kina babu. Nafikiri hatujui. Wameweka Wameweka double charge.
Double charge.
Nafikiri hatujui.
Oburu ameweka double charge.
Oburu ameweka double charge. Hujasikia Oburu akitusi hata babu? Wacha ni address huyu jamaa mwenye juzi ametusi wakina Ruto nani?
Huyo jamaa anaitwa nani?
Kama
Huyu mwenye makamu wa makamu.
Waka huyo makende huyo.
Mimi kwanza nataka nikwambie makamu wa makamu. Kwanza niwache nikwambie makamu wa makamu.
Kabisa, tusi yeye.
Makamu wa makamu, yeye nimesoma historia yake kuleo. Huyu jamaa kumbe mwanamke alimwacha.
Kabisa.
Penye mwanamke alimwacha, bibi akakufa, akachangiwa. Ushasikia Orengo amechangiwa bibi yake amekufa?
Hakuna.
Wewe umechangiwa bibi yako mwenye unalala naye unachangiwa. Makamu wa makamu mwenyewe alipatiwa kazi afanye, kazi yake ni kulala na wanawake huko.
Tumbo, tumbo.
Na kutingiza tumbo. Hakuna kitu amefanyia wanu makamu. Makamu, nataka nikwambie ukome James Orengo penye mheshimu matako ya mama yako.
Kabisa.
Uheshimu Babu Owino penye suruali ya mama yako huwezi toa kama mvua inanyesha.
Kabisa.
Huwezi.
Tumbo. Hajakatwa.
Heshimu Babu Owino venye umeheshimu uchi ya mama yako, mama yako kama ako uchi huwezi mfunika, unakimbia.
Ako na bora.
Pumbavu wewe. Bwana, makamu kama kinyalo respect jotelo matindo tindo. Ibiro ringo Nyanza kanyo bwana. Bwana ni kinyuol, giri tini kinya nyuol. Duogo iro di. Heshimu. Ng'ato mange dhako nindo mana gi monde ji.